Lakini kesho asubuhi tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam angalau kwa uchache mara 100. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwa hadithu sahih anasema Mtume, man salla alayya marra, atakayeniswalia mimi mara moja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashar, Allah anamswalia huyu mja mwanamke au mwanamume mara 10. Ina maana wewe unamswalia Mtume na Allah anakuswalia wewe. Fakhari kubwa sana. Kwa hiyo nakuombeni, kesho ni siku ya Ijumaa, itakapofika baada ya swala la siri, mmenisikia? Baada ya swala la siri, time kama hii tunaona ndio saa 11 na robo sasa, sawa? Kama utaweza kuanzia saa 11 kasorobo, la sivyo panga kuanzia saa 11 kamili, kaa msikitini. Akina mama akae faragha nyumbani kwake, piga dhikri, piga uradi, piga uradi, piga uradi, soma Qur'an, leta istighfar, nyanyua mikono yako, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hii ni saatul ijaba, hii ni saatul ijaba. Mpaka watu wema salihin, salafu salih, watu wema wakina Said ibn al-Musayyib rahimahullah, wakaina Kaisan, sawa, wakina Bistam. Mmoja katika Bistam aliwahi kupata ugonjwa, alipata ugonjwa ghafla siku ya Ijumaa, wakapeana taarifa ndugu zake, wakamweka katikati, wakaanza kumuombea dua siku ya Ijumaa. Faqabla an taghruba ash-shams, kabla jua halijazama, fa'atisa au fa'atas, akapiga chafya che, fashafahu Allah, Allah akampa afya. Na kuombeni, na kuombeni, na kuombeni, na kubembelezeni, na kunasihini, na kushaurini. Mambo yakifunguka ni yenu nyie, sijawaambia mnifate mnipe, hapana, abadan. Na kuombeni. Rasulullah amesema, akasema wafihi, siku ya Ijumaa, saatun, ipo saa moja, la yuwafiquha abdul muslim, ikiwa ataipata Muislam, yusalli, riwaya ya kwanza anaomba, wa fi riwaya yad'u, amenyanyua mikono yake, illa a'tahu Allahu iya, Allah anampa. Waislamu kesho inshallah, mmenisikia jamani? Baada ya alasiri, ukimwona mwenzako amekaa msikitini, umesikia shekhe, umekaa zako msikitini unaomba, usio shekhe anapiga vitu pale, hayakuhusu, shughulika na yako, acha umbea msikitini. Tumeelewana jamani? Hali ni ngumu, mnaliona joto lilivyokuwa, joto ni kali sana, jahanamu inapumua, jahanamu inapumua, na kazi watu ni nzito, riziki imekuwa tabu kuipata, riziki imekuwa tabu, kazi ni ngumu, watu wanashinda dukani wanamaliza MB tu, wateja wanakuja wanachungulia wanaondoka, wanakuja. Tumuombe Allah, sawa. Kwa hiyo wewe tafuta uradi wako tu, na mimi nilikupeni uradi. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Hiyo ni aya katika Surat Ghafir aya ya 44, yani sura 40 aya 44. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ile fasatadhkuruna ma aqulu lakum ndio mwanzo, lakini wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Maana ya aya hii ni kwamba nakabidhi shida zangu, matatizo yangu, mambo yangu, majukumu yangu, kubwa dogo, kwa Allah. Allah ndiye anayewaona waja wake, na unamwambia Allah, na mimi ni katika waja wako unaoniona ya Rabbi. Mmenisikia ndugu zangu? Mmesikia? Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Labda uko dukani kwako, upo pahala pako, unapiga tu wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawwidhu amri ila Allah. Kwa hiyo unaweza ukaangalia uisome kwa namba zile za witri 1 3 5 7, 9, 11, 13, 15 na idadi yoyote, namba ambayo haigawiki kwa mbili. Na kuombeni kesho Ijumaa tuanze. Tumeelewana vizuri? Kesho Ijumaa tuanze. Watu wa da'wa katika manhaji yao wanasema min huna nabda, we starting from here. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Mustaidun? Mustaidun? Mpo tayari? Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Tumeelewana vizuri? Kesho insha Allah, yani baada ya sala la siri tu saa 11, ukiona kama una shughuli zako, lakini kuanzia 11 kamili anza uradi, piga piga kama watu wema. Sisi sio katika watu wema, na mimi sio katika watu wema, lakini watu wema walikaa kipindi hiki, masahaba na waliofuatia masahaba. Mimi na wewe ni nani? Mimi na wewe ni nani? Tumuombe Allah. Allah ameshatoa ofa, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni shida zenu. Akatoa ofa nyingine, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Tumeelewana vizuri? Insha Allah, kesho siku ya Ijumaa tusiiache. Baada ya hapo usisubiri tena mpaka utolewe mawaidha, endelea nayo, endelea nayo. Kama una jambo lako kaza nayo, kaza nayo, Ijumaa ya kwanza, ya pili, ya tatu ndani. Usifanye ili uone, wewe fanya shida zako, muombe Allah, Allah atakupa. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.